Moja ya taarifa ambayo ipo mitandaoni kwa hivi sasa na inafuatiliwa na watu wengi ni hii kuhusiana na kifo cha milionea wa Zimbabwe aliyefariki kwenye ajali ya gari wakati akiwa anatokea kupati na wengine watatu, ambao gari iligongana uso kwa uso na magari mengine matatu na kisha kuhama njia na kuwaka moto. Sasa taarifa hii imekuwa ikifuatiliwa sana na leo nataka nikufahamishe kuhusiana na milionea huyo wa Zimbabwe ambaye anafahamika kwa jina la Genius Kadungure maarufu kama Ginimbi. Karibu, mimi ninaitwa Vido Vidox. Ginimbi kwa jina ambalo lilikuwa jingine akifahamika ni Genius Kadungure, na alikuwa ni mtu maarufu na mfanyabiashara mkubwa wa Zimbabwe. Huyu jamaa alikuwa pia ni mwanzilishi na mtendaji mkuu wa kampuni ya gesi ambayo inafahamika kama Pioneer Gas, ambayo ina maslahi katika mataifa mbalimbali ikiwemo Botswana, Afrika Kusini na Zimbabwe. Lakini pia alikuwa ni mmoja wa wamiliki wa klabu kubwa ya Sky ambayo kwa sasa inafahamika kwa jina la Dreams Night Club. Genius Kadungure au Ginimbi alizaliwa mnamo Oktoba 10 mwaka 1984 huko Domboshava katika familia ya watoto wanne, na alitajwa kuwa moja ya jina la utani ambalo alipewa ni la Ginimbi ambalo alikuwa akilitumia kwenye profile yake ya Facebook. Alikuwa pia ni balozi wa kimataifa wa Harare International Carnival. Na Ginimbi alianza haso zake za utafutaji kwa kujihusisha na biashara ndogo ndogo akiwa na umri wa miaka 17, kwani alikuwa ni mtu wakati kupata gesi na kwa watumiaji wa nyumbani. Ginimbi alikuwa na rafiki yake ambaye alifanya kazi katika ofisi ya shirika la ndege la Angola, na hapo haraka ikamsaidia yeye kupata kandarasi yake ya kwanza kupitia rafiki yake huyo. Ginimbi alianza kuendesha gari lake mwenyewe kwa muda wa mwaka mmoja tu baada ya kupata kandarasi hiyo, na baadaye miaka miwili alimiliki Mercedes Benz S-Class. Na aliendelea kukuza kampuni yake ya gesi ya Pioneer ambayo sasa ni sehemu ya kampuni kubwa ya biashara ambayo inafanya biashara na kampuni ya Pico. Kampuni hiyo ambayo inasambaza gesi kwa sekta za biashara, viwanda, umma pamoja na rejareja. Thamani ya mkwanja wa Ginimbi kwa sasa haijajulikana kwa kuwa biashara zake hazijaorodheshwa hadharani kulingana na mali inayojulikana. Lakini hata hivyo, thamani yake halisi inakadiriwa kuwa ni kuanzia dola za Kimarekani milioni 10 na mpaka dola za Kimarekani milioni 100. Lakini ni mtu ambaye hivi karibuni aliongeza Lamborghini Aventador S Roadster ambayo thamani yake ni dola za Kimarekani 600,000 wakati wa wiki ambayo ilikuwa inaishia Oktoba 2020 kwa gari lake la kifahari ambalo liliwafanya watu wengi wa Zimbabwe kugeuka kulitazama pale ambapo alipokuwa akipita nalo mitaani. Mnamo Mei 2014, Kadungure au kwa jina jingine Ginimbi alikamatwa kwa madai ya udanganyifu na alishutumiwa kwa madai ya kumlaghai mbunge wa Zanu PF wa Chegutu Magharibi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Nduna, ambaye ni mkurugenzi pia mkuu wa Baden Enterprises na ni mchimba madini aliyekuwa anaishi Kadoma. Hapo ilipofika 2014 pia hiyo aliripotiwa kuwa amemchumbia mrembo Zodwa Mkandla aliyemzidi miaka 11 zaidi, na haikuwahi kuelezwa kama walifunga ndoa. Lakini ilipofika Aprili 2018 Ginimbi alifunguka kwenye moja ya interview na kufafanua kwamba yeye na Mkandla hawakuwa pamoja tena na alikuwa hajaoa, ingawa alikuwa na uhusiano mzuri na Zodwa ambaye anaendelea kufanya naye biashara. Ginimbi alikuwa akijulikana kama mfalme wa kufanya sherehe za kifahari. Mnamo 2010 alitumia pesa nyingi sana katika pati yake ya kusherehekea siku ya kuzaliwa huko Harare, ambapo inakadiriwa alitumia dola 17,000 za Kimarekani kwenye sherehe hiyo. Katika hafla hiyo ilivuta watu wengi kutoka vitongoji vya kaskazini mwa Harare, na wageni waliohudhuria walipewa whisky za viwango vya juu, shampeni za gharama huko nyumbani kwake Greystone Park kwa siku tatu mfululizo. Miaka miwili baadaye, mnamo 2012, Ginimbi tena aliandaa sherehe nyingine ya kupindukia ya siku ya kuzaliwa ambayo ilifanyika Botswana. Ilisemekana kugharimu dola za Kimarekani 32,000. Na mnamo 2013 tena Kadungure aliendelea kufanya sherehe ya siku tatu mfululizo nyumbani kwake vijijini huko Domboshava na kusherehekea jumba lake jipya hilo ambalo alilijenga katika eneo hilo. Haikuishia hapo. Oktoba 2020 ambao ni mwaka huu tarehe 10 aliandaa hafla yake kwa kukaribisha wazungu ambayo ilikuwa akifanya kila wakati na ilikuwa nzuri mno na kuibua stori nyingi kuhusu pati hiyo. Katika sherehe zote na pati zote ambazo Ginimbi ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa akitumia dressing code ya white na ndio maana zilikuwa zinafahamika kama white party. Siku ya Novemba 8, 2020 alfajiri, Ginimbi alifariki katika ajali ya gari huko Harare kando ya Legacy Way, yani barabara ya zamani ya Borwale. Na msemaji wa polisi wa kitaifa wa Zimbabwe, kamishna msaidizi Paul Nyathi, aliweza kuthibitisha kifo cha Ginimbi na akasema alikufa hapo hapo wakati ajali ilipotokea. Inaelezwa kwamba gari la Ginimbi lilihusika katika kugongana uso kwa uso na magari mengine matatu na kupelekea kuhama njia kisha kugonga mti na kuwaka moto, ambapo ndani ya gari la Ginimbi alikuwa na watu wengine watatu na katika gari hilo wote walifariki hapo hapo baada ya kuwaka moto. Na watu hao watatu baadaye walitambuliwa kama Moana, mrembo huyu maarufu kabisa, lakini pia Karim raia wa Malawi na Alisha raia wa Msumbiji. Marehemu Ginimbi anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi huko Domboshava kwenye mjengo wake wa thamani, ambapo watu wote watatakiwa kuvaa nguo nyeupe kuanzia siku ya Ijumaa ambayo wasanii mbalimbali watakuwa wakiperform kwenye zoezi la kuaga mwili wake. Mpaka sasa akaunti za Instagram za watu hao waliofariki ikiwemo Ginimbi pamoja na Moana zimewekwa ama zimetambulika kama watu ambao watakumbukwa kutokana na namna ambavyo walikuwa wakiishi. Hii ni taarifa fupi kuhusiana na marehemu Ginimbi, milionea wa Zimbabwe aliyeishi kifahari, aliyewavutia vijana wengi na kuwatamanisha kufanikiwa na kuishi hivyo. Lakini moja ya kitu ambacho Ginimbi alikuwa akikisisitiza sana kutoka kwake kuhusiana na utajiri wake ni aina ya biashara ambazo alikuwa akifanya, na ndio maana alisisitiza sana kwamba yeye hafanyi mambo ya forex wala biashara za cyber wala biashara zote, bali ni mfanyabiashara wa vitu kama hivyo vya kuhaso. Asante kwa kuifuatilia Ayo TV. Kwa taarifa nyinginezo zaidi tutaendelea kukuupdate hapa hapa kuhusiana na kifo cha bilionea huyu, lakini pia na hao wengine ambao walifariki kwenye ajali hiyo pamoja na siku ya maziko yake.